Walitaka kumuunguza lakini hakuungua, akaishi siku za kuishi katika ule moto. Ni kharaja, ni mwenye kutoka na kuokoka kutokana na vitimbi vyao. Mlango ni mmoja peke yake, hata kama kuna mlango zaidi ya mmoja, nyumba yote imezungukwa, unapita na wapi?
Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana, Rabbana ya Rabbana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi kana biibadihi khabiran basira. وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Watazamaji wetu wapendwa, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa katika vipindi darasa inayozungumzia mjali Allah atakuhifadhi. Na katika darsa yetu iliyotangulia tulikuwa ni wenye kuzungumzia kumalizia ule utangulizi, na tukaanza kuzungumzia jinsi gani Allah Jalla Jalalu anavyowahifadhi waja wake wema na mawalii wake hapa duniani kwa aina tofauti, na tukaingia katika aina ya kwanza, nayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwahifadhi hawa waja wake wema kutokana na vitimbi vya maadui. Na hapa tukawa tumejikita katika kumwelezea Nabii Allah Ibrahim na jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomlinda kutokana na maadui zake. Na wakati ule anarushwa, yuko airborne, yuko juu ya hewa kabla kutua kwenye moto. Jibril alayhi salam alimjia na kumwambia, je, una haja yoyote kwangu mimi? Akamwambia, ama kwako wewe la, ama kutoka kwa Allah ndiyo. Hapa ndipo tulipofikia. Na sasa Imam al-Bukhari, hadithi ya Ibn Abbas, hadithi athar ya Ibn Abbas, yani mawqufan kwake, yani haya ni maelezo ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Qala hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallah, anatutosheleza Allah, naye ni wakili wetu bora, naye ni tunayemtegemea bora, naye ni mlinzi wetu bora, naye ni mdhamini wetu bora. Qalaha Ibrahim alayhi salam. Haya ni maneno hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni maneno aliyoyanena Nabii Ibrahim alayhi salam hina ulqiya fi nar, pindi aliporushwa motoni. Waqalaha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na vile vile aliyasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam hina qalu, pindi wanafiki walipomwambia inna nnasa, hakika ya watu, qad jama'u lakum, wamekusanyike, wamewazungukeni, yani wamekusanyika kwa ajili ya kupambana nani. Fakhshaw, waogopeni. Fazadahum imana, hilo likamfanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake radhiyallahu anhu wawe ni wenye kuzidi imani, imani ikaongezeka. Na hapo akasema waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, na hapo akasema anatutosheleza Allah, naye ni mlinzi wetu, ni mdhamini wetu bora, kama ilivyo katika suratu Ali Imran aya 173. Walimrusha Nabii Allah Ibrahim fi nar alayhi salam, fi nar, walimrusha Nabii Allah Ibrahim alayhi salam motoni. Wa huwa fil hawa, naye yuko hewani, yani yuko angani. Yaqulu hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Anasema ananitosheleza Allah, naye ndiye mlinzi wangu na wakili wangu na mdhamini wangu aliye bora. Wa fi athnai wuquihi, na pindi ule wakati wa yeye kuanguka sasa, hatobakia kwenye hewa au angani daima, kwenda angani kisha anakuja anaanguka kwenye moto. Qala Allahu linnar, alipokuwa tu yuatua kwenye moto, Allah subhanahu wa ta'ala aliuamuru moto. Allah subhanahu wa ta'ala aliuamuru moto kwa kusema kuni ya nar, kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahim, kuwa baridi. Na hii Allah subhanahu wa ta'ala baridi kwa sababu moto ulikuwa mkali mno, hata watu hawawezi kuuegema au kuja karibu, akauambia uwe baridi. Baridi hii si ile baridi mpaka ya kukausha damu, baridi ya kiasi, kisha salama. Kwa hivyo ndio kama salama, na uwe salama, ile sifa yako ya kuchoma isiweko tena, uwe ni salama kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Wa kharaja wanajia min kaidihim, akawa ni kufuta futa ule moshi na yale mavumbi ya moto ya kuni peke yake, hakuna kitu chochote. Zile kamba zilikatika kwa moto, lakini yeye alikuwa salama. Na wakati wote huo alikuwa akiishi vipi? Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, anamruzuku amtakaye pasi na hisabu, alikuwa pale pale ndani ya moto anampelekea chakula ambacho kilikuwa hakipatikani mjini. Na Nimrud, kwa sababu huu moto ulikuwa karibu na kasri la Nimrud mfalme wa Iraq, alikuwa akiona na akisongonyeka. Nabii Allah Ibrahim anakula zabibu alayhi salatu wasalam, anakula zabibu, mfalme hana zabibu za kula. Nabii Allah Ibrahim anakula matunda mengine au vyakula vingine, mfalme mwenyewe hana, ananyongonyeka, anasongonyeka, lakini hakuna la kuweza kumfanya. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliye bora wa kuhifadhi, naye ni mwingi wa kurehemu kuliko wale wenye kurehemu. Tuchukue mfano mwingine, kwa sababu tuko katika miezi ya hijra, tushaingia katika mwaka mpya, mwaka 1442, tuko katika mwezi wa Muharram, hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wenyewe walianza kuanzia Dhulhijja walipopatiwa agizo na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam la kuhama, baada ya yeye pia kupatiwa agizo na amri kutoka kwa Allah jalla jalalu. Kwa hivyo mwanzo ilikuwa masahaba wahame, kahama polepole, familia, mtu mmoja mmoja, mtu na familia yake, mtu peke yake, au mtu na kikundi kama Umar bin Khattab na masahaba wanyonge radhiyallahu anhum ajma'ina, wakawa na hama. Mwezi wa pili katika mwezi wa Safar katika kalenda ya Kiislamu ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwisho mwisho siku mbili au tatu kabla ya kumalizika mwezi wa Safar, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wakati alipohama yeye sallallahu alaihi wasallam na rafiki yake wa karibu ambaye ni waziri wake, mkono wake wa kuume, Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, kawa ni wenye kuhama. Na katika kuhama alipata mitihani mingi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa wakati wote huu na vitimbi vya maadui. Angalia tu ya kwamba yuko ndani ya nyumba, Makureish, vijana wa Kikureish wale 14 au 10 na ngapi wamezunguka nyumba yake. Mlango ni mmoja peke yake, hata kama kuna mlango zaidi ya mmoja, nyumba yote imezunguka, unapita na wapi? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamhifadhi wakati ule ya kuweza kutoka. Wako macho watu wamekodoa kama macho kama spotlight wale maadui, na panga zao ziko kiunoni. Akatoka pale, Allah akafinika macho yake, akawamwagia mchanga kwenye vichwa vao na akaenda zake. Hawakumuona. Hata kuna mtu ambaye alimuona, Alimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mbali, akajua anafanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa anajua ule mpangilio wa kuuliwa. Alikwenda mbio mbio kuambia kina Abu Jahl wako pale na wengineo, hey, jamani, Muhammad ametoka, nimemuona sallallahu alaihi wasallam. Sema sisi tuko macho hapa bwana, sisi tumekaa ngangari, iangalieni nyinyi. Wanaangalia kwenye vichwa vyao kuna mchanga, lakini wanakwenda kuchungulia, wanamwona mtu anageuza geuza na amejifunika na shuka ile ile ya Kiyemen, rangi ya kijani. Lakini hakuwa bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam aliyelala, alikuwa ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Lakini kwa sababu kumuona mtu anazunguka zunguka, anamenyeka menyeka ndani ya kitanda na hawajui nani, wajua kile kitanda cha bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wakabakia mpaka wanaingia alfajiri, wanaona sasa watashtukizwa na watu wengine, wanaingia wanavunja mlango, wakiingia wakifunua ile shuka wanaona ni Ali bin Abi Talib amewapita pale mbele. Kisha wakati wa pili ni kwamba washafika katika pango la Saul. Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu ameingia, akawa ni mwenye kufagia fagia, akasafisha safisha, akakata ile nguo yake ya juu ile, akaziba ziba mashimo ili wasitoke wadudu, kukabakia shimo moja, akaweka kisigino chake pale kama ribiti, yani kusitoke kitu chochote, kitu chochote kitakachotoka, kitu kitakachotaka kutoka pale kimuume yeye, kimuue yeye kabla kumfikia bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Na kweli kilitoka kitu kikamuuma, lakini hapo si mahali petu pa ushahidi au dalili. Ni kwamba baada kwamba wamekwenda kwa Abu Bakar maadui As-Siddiq radhiyallahu anhu, wakampiga kofi, Abu Jahal akampiga kofi Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anhuma, ili amwambie wako wapi, hakuwaambia. Wakaenda wakapata mtu ambaye ni mtaalamu wa kufuata nyayo, akafuata nyayo mpaka akafika juu, mpaka akafika katika mdomo wa pango. Kaambia hapa ndiyo nyayo zimemalizika, haiwezekani isipokuwa hawa watu wako ndani. Na hapo Allah subhanahu wa ta'ala analeta malaika junudan lam tarauha, akaleta jeshi ambalo hamukuliona, yani akaleta malaika kuziba ule mlango, mpaka Abu Bakar ana wasiwasi kiasi, anasema ya Rasulullah, lau mmoja wao nadhara tahta qadamai, atatizama chini ya unyayo wake, la absarana, atatuona. Na Mtume Muhammad sallam anamtartibisha, anampoza, ya Abubakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, una dhana gani juu ya wawili, watatu wao ni Allah. Yani Allah akiwa pamoja nao hakuna adui yoyote ambaye anaweza kukufanya wewe lolote, hata ukiwa wewe ni mtu mmoja, na maadui ni halali. Kwa hivyo watu wakaondoka. Suraka bin Malik aliwafuata, lakini hakuweza kuwafuata. Allah subhanahu wa ta'ala akawafikisha Madina salama salimin. Kwa hivyo nani yule ambaye amezima huu moto kwa Nabii Allah Ibrahim? Innahu Allah. Aliyezima moto ni Allah jalla jalal. Na nani yule ambaye alimuokoa Nabii Musa alayhi salam kutokana na bahari? Bahari mara ya kwanza alipotiwa alipokuwa mdogo, akaenda kwa adui yake na akasalimika. Bahari alipokuwa ni nabii na ni mkubwa, ikapasuka, wakavuka, maadui wakaangamia wote. Innahu Allah. Nani yule ambaye anaweza kuvunja na kukilainisha chuma kwa ajili ya waja wake? Chuma kililainishwa kwa nani? Nabii Allah Daud alayhi salam. Innahu Allah, hakika huyo ni Allah. Allah ndiye mwenye kufanya yote haya peke yake, hahitaji msaidizi, hahitaji naibu, hahitaji yeyote yule awaye. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anafanya anavyotaka na anamuokoa anayemtaka kutokana na vitimbi vya maadui. Biidhnillahi ta'ala, katika kipindi kitakachokuja tutaimalizia nukta hii kabla kuingia katika nukta ya pili. Na nukta ya pili nayo ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwahifadhi waja wake wema kutokana na vitimbi vya matughat, madhalimu, na vile vile viongozi.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.